Na hasa ukizingatia Snura alikuwa ni mtu maarufu, anajulikana na mara nyingi sana amekuwa katika steji mbalimbali, katika mavazi ya aina mbalimbali, mengine hayaridhishi. Sasa anaomba kwa maana watu wasiyafanye hayo baada ya yeye kuwa hayupo katika ardhi hii. Na mara nyingi sana mtu anapoanza kuzungumzia suala la umauti, sijui siri ya Mwenyezi Mungu ni nini. Mara nyingi sana ima inawezekana ikawa ule muda wake labda umefika karibu, inawezekana, sina hakika sana, lakini ima inawezekana kuna hidaya Mwenyezi Mungu ameitia ndani ya moyo wake. Ndio watu huwa wanafikia mahala mtu anasema fulani bwana kama alijua vile, maana siku kadhaa tu alikuwa anazungumza maneno haya yana ishara zote kama vile alikuwa anajua anaelekea wapi. Kwa hiyo Snura naye amekuwa ni katika watu ambao wana ishara nyingi nzuri. Sasa wengine wanasema asiyekuwa kama mtu fulani ambaye sitaki kumtaja jina, ambaye alitoka katika mziki akatangaza kwamba yeye alitoka katika mziki na akarejea katika mziki. Sasa hii kwa ninavyomuona Snura, sina hakika kama atarejea huko kwa ile appearance ya kilughatul jasad, kwa maana lugha ya mwili namna inavyosema inaonyesha anachomaanisha. Kwa sababu huyu mtu ambaye yeye alirejea katika mziki, mimi siku chache kabla ya kurejea katika mziki alinipigia simu mimi nilizungumza naye. Sasa nikamuuliza, kwa sababu pia watu walikuwa wananiona naye, nipo naye karibu, ni mtu wangu wa karibu. Sasa wakaniuliza hii inakuwaje? Mimi nikampigia simu kwanza kabla ya yeye kunipigia, nikamuuliza shekhe, inakuwaje? Mbona watu kama wamepata wasiwasi hivi na hili jambo? Yeye akasema hapana shekhe, mimi nikutoe wasiwasi, usiwe na mashaka hata kidogo. Ni kwamba hii ni trend tunaitengeneza kwa maana mitandao iwe dhahiri, lakini ninachokusudia mimi
Trending ni kurudi kwake ama kuondoka kule?
yani kurudi kwake, yani kuondoka, yani kwa maana anafanya vile ili watu wamzungumze kwa wingi, lakini lengo lake ni kwenye kaswida na sio kurudi tena katika alivyoniambia mimi. Nikamwambia kama nivyo unatengeneza tu attention ya watu, haina shida. Basi siku ya kwanza ya pili akanipigia simu mtu mmoja, shekhe bana, wewe ulituambia huyu mtu hawezi kwenda kule na ukatuambia umeongea naye, leo mbona tunamsikia yupo kwenye interview katika chombo fulani hivi anazungumza na anasema karudi rasmi. Nikampigia simu hakupokea tena simu zangu, karudi mjini. Nikampigia simu hakupokea tena. Basi na mimi nikaachana naye mpaka leo sijawahi kuzungumza naye tena kuanzia siku hiyo. Hajanipigia na mimi hata nikimpigia hapokei. Yani katika hali za. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie Ukhti Snura huyu, Mwenyezi Mungu ajalie moyo wake uwe madhubuti kwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallama ana jambo zito sana ambalo alituambia. Ametuambia mwanadamu, kuna watu wanaweza kupita katika khatawati, katika hatua kadhaa. Mmoja, kuna mwanadamu ambaye anaweza akaanza vizuri katika maisha yake, ikawa yeye ni mtu wa ibada, ikawa yeye ni mtu wa Mwenyezi Mungu, ni mtu katika matendo mazuri yote utamkuta kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wa maisha yake, yeye anaishi hivyo. Hii ni hatua ya kwanza, na huyu ni mtu bora, na mara nyingi sana tumwombe Mwenyezi Mungu pia atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Lakini kuna mtu wa pili, yeye inawezekana akawa ni mtu yani mzuri sana, anafanya matendo mazuri, kaanza vizuri kabisa, matendo yake mazuri, anafanya ibada vizuri, kila jambo zuri yeye yupo, lakini anafikia karibuni sasa na kumaliza maisha yake, akabadilika, akawa mtu wa maajabu mpaka watu wakashangaa. Ikawa hakuna ovu utakalomkosa yeye, hakuna baya utakalomkosa yeye, hakuna jambo la maasi utakalomkosa yeye. Lakini alianza vizuri huyu, lakini kabla ya muda mchache wa yeye kuondoka katika dunia akavuruga yale mema yake, akawa mtu wa ajabu. Matokeo yake akahukumiwa kwenda motoni katika hali za namna hiyo. Mungu atunusuru na hali hiyo. Lakini kadhalika kuna hatua ya tatu, kuna mtu wa tatu, yeye anaanza vibaya vibaya kabisa, matendo yake ni maovu toka kuanza kwake mpaka anamaliza hivyo hivyo katika uovu. Lakini kuna mtu wa nne, yeye anaanza kuwa ni muovu, anafanya matendo ya uovu, lakini muda mchache kabla ya kuondoka kwake duniani Akatanabahi, akazinduka, akaona subhanallah, mimi sasa hivi nina miaka 40, 45. Akachukua tahadhari, akaona hapana, ngoja nirejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akarejea kwa Mwenyezi Mungu mtu yule. Basi kabla ya masiku machache au muda mchache kuondoka hapa duniani, akawa mtu mwema, matokeo yake akaenda peponi. Kule kwetu kumewahi kutokea mkasa kama huu, mkasa ambao ni mzito kidogo. Kulikuwa na jamaa wawili hawa walikuwa wameungana kwa pamoja. Mmoja alikuwa anaitwa Kalawila, mwingine anaitwa Kokoja. Hawa jamaa walikuwa na hatari sana. Mmoja alikuwa na nguvu za kupigana, kwa maana hata mkiwa watu 10, 15 ana uwezo wa kuwakarabati vizuri kabisa. Lakini mwingine alikuwa yeye ana nguvu za kubeba, ana uwezo wa kuchukua hata kilo 500 akabeba mwenyewe peke yake na akaondoka nayo. Sasa hawa wawili wametengeneza urafiki. Umeona hili bato lilivyo, eh? Ni hatari kidogo. Sasa mabwana wakawa wao wakienda mahala wanaiba, wanafanya matukio ya ajabu ajabu, wanalewa sana. Ikawa ndio maisha yao katika hali hizo, kwa sababu wana uwezo wa kufanya, na mtu akiwaona anawaogopa kwa sababu anawajua watu, shughuli yao si ndogo. Naam. Basi siku moja huyu Kalawila ambaye yeye ana nguvu za kupigana, huyu Kokoja yeye ana nguvu za kubeba, wakawa wapo kilabuni wanakunywa pombe, wanakunywa, wamekunywa. Sasa yule bana mwenye nguvu za kubeba huyu akamwambia mwenzake, bwana, saizi ushakuwa muda mrefu, saa 7 hii inakwenda saa 8, twende zetu nyumbani tukalale. Yule bwana akasema hapana, mimi naendelea hapa. Kwa hiyo wewe nenda tu, mimi naendelea, nitakukuta. Bwana akaondoka zake kaenda nyumbani. Huyu bwana mkubwa aliyobaki hapa anakunywa habari zake, umauti ukamkuta pale pale. Yule bwana anaamka asubuhi, anaambiwa rafiki yako amefariki. Akafariki wakati nilikuwa naye jana. Anambia naam, ulikuwa naye lakini amefariki. Kwenda kwao kweli kakuta msiba kweli, ndugu yake kafariki. Kuanzia pale yule bwana akasema, kama huu mdomo wangu utakuwa na uwezo wa kuweza kutoka hapa ulipo ukaenda kilabuni kunywa pombe na uende, sintauziwia. Lakini kama utataraji upate sapoti ya mwili wangu kwenda huko kufanya haya, kuanzia leo hilo jambo kwangu halitawezekana tena. Kaacha pombe. Baada ya pale watu wakamwona anakwenda msikitini, wenye kucheka wakawa wanacheka, huyu leo msikitini, mbona kama kituko hivi? Wengine wakawa wanamdhihaki, wengine wakawa wanamtukana, mwambia toka hapa wewe na mfano wa hayo. Lakini yeye ana nia yake aliyoiweka. Basi na Mwenyezi Mungu akataka kumpima. Yani natoa mkasa huu ili tutazame jambo hili la Snura. Sasa Mwenyezi Mungu alivyompima, akawa yule bwana anakwenda siku moja ziwani, ilikuwa ni maeneo ya Kigoma huko. Anakwenda ziwani akakuta kuna fuko fulani hivi la fedha, fedha nyingi tu. Akaokota lile fedha. Nani kadondosha hizi fedha? Akapeleka msikitini. Kufika pale msikitini, fedha zile zikatangazwa miezi mitatu. Jamani, aliyodondosha fedha zake aje hapa atuambie ni fedha kiasi gani na zilikuwaje katika utaratibu gani. Miezi mitatu hizo fedha zinatangazwa, hakuna mwenye fedha. Haya, baada ya miezi mitatu shekhe akamwambia, wana, tumejitahidi sana kutangaza, hajapatikana mwenyewe. Inawezekana hii ni zawadi Mwenyezi Mungu amekupa, chukua hizi fedha. Akasema hapana, naomba uongezwe muda mwingine wa miezi mingine mitatu. Ikaongezwa tena miezi mingine mitatu, fedha ile imetangazwa, hakupatikana mwenyewe. Basi baada ya hapo shekhe akamwambia, bwana, hii ni zawadi Mwenyezi Mungu amekupa. Akasema kama ni zawadi basi naomba yote ifanye kazi za msikiti. Akawa ameitoa hivyo. Hakukaa muda mrefu, baada ya hapo miezi mitatu iliyofuatia, yule bwana kaumwa ghafla akafariki. Baada ya kufariki sasa, cha ajabu kinachoshangaza ndiyo hiki ambacho kadhalika ukitazama kwa namna ambavyo tunavyomuona dada yetu huyu Snura, wallahi ana ishara njema mno, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdumishe katika ishara hizi njema. Mwenyezi Mungu amjalie yeye pamoja nasi pia katika siratan mustaqima, njia iliyonyooka. Sasa yule bana wakati wa kwenda kuoshwa, anaandaliwa kwa ajili ya kuzikwa. Cha ajabu watu wanashangaa, mwili wake wote una nuru, lakini pamoja na kuwa na nuru una manukato mazuri sana, harufu nzuri sana. Watu wanashangaa. Cha ajabu zaidi, alikuja kuzikwa na watu, yani umma wa watu haujawahi kuonekana.
Yaani watu ni wengi sana, hawajawahi kuonekana kiwango cha wingi wa watu namna walivyokuja kumzika. Lakini na cha ajabu zaidi, baada tu ya kumzika wale watu waliondoka zao, hawakujulikana wamekwenda wapi. Sasa mashekhe wanaulizwa, huu ni mfano gani? Sema wale ni malaika wamekuja kumstiri huyu mja wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukiona hivyo mpaka malaika wanakuja kumstiri mja wa Mwenyezi Mungu, huyo si mtu wa kawaida. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe makosa yake, na yeye mwenyewe amejua makosa yake ni yapi, na akasimama imara kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ukhti Snura huyu ukimtazama utaona ana dalili nyingi za wema, ana dalili nyingi za kuwa ni mtu bora kabisa. Kwa hiyo zile dhihaka za watu, kutukanwa, kupuuzwa, kubezwa na watu, mfano hayo, wala mimi niseme kwamba asiwe na wasiwasi. Hapo ndipo penye kufaulu kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi sana sisi tulipokuwa darasani tulikuwa tunaambiwa na mashekh zetu ya kwamba jitahidi sana mtu, yani wewe usiwe ndio somo lenyewe. Unajua kuna watu siku ya kiyama huko watashangaa sana, watakuwa labda wao walikuwa na kabineti na jamaa zao katika mambo yale mabaya mabaya. Akafa mmoja wao mathalan kama vile huyu, kisha baada ya hapo hawa wote wakaamua kubadilika, kwa sababu wameona kumbe kufa kupo na kunawezekana. Wakaamua kubadilika, wakawa watu wazuri. Sasa baada ya wao kwenda sasa huko akhera, ipo siku watakuja kuuliza fulani yuko wapi ambaye huku motoni, mbona hatumuone wakati tulikuwa tunafanya naye matendo kadha? Ataambiwa hapana, hawa ndugu zako au jamaa zako walikufanya wewe ndio darasa lenyewe, ndio somo. Baada ya wewe kufa wakajifunza kupitia wewe, wakaachana na yale mambo. Sasa hivi wamekuwa ni watu wema, peponi ndio utawakuta, sio hapa tena motoni. Sasa epuka sana kuwa wewe ndio darasa au somo, watu wakakutumia wewe kama somo wakanufaika, alafu wewe ukawa katika hali mbaya kabisa katika mazingira kama haya.